Bible inaniambia Petro akawa ndani ya gereza. Petro akiwa ndani ya gereza, Bible inaniambia kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Petro akiwa ndani ya majaribu, Petro akiwa ndani ya mateso, Petro akiwa ndani ya shida, Bible inaniambia kanisa likakaa likaanza kuomba juu ya shida ya Petro.
Yes. Yes.
Kanisa likakaa likaanza kuomba juu ya matatizo ya Petro.
Amen.
Kanisa likakaa likaanza kuomba juu ya Petro atoke gerezani. Petro akiwa ndani ya gereza hajui hili wala lile. Akiwa ndani ya gereza hajui ni nani wa kunitoa gerezani. Akiwa ndani ya gereza hajui nani anaweza kunitoa kwenye hayo mateso. Kumbe kuna kanisa linaumia kwa ajili yake. Kumbe kuna watu kanisa wanaumia kwa ajili yake. Nisikilize mtu wa Mungu, unaweza ukiwa ndani ya matatizo na Mungu akakuinulia watu ambao wakawa wanaumia kwa ajili yako bila kujua.
Amen. Yes. Amen.
Petro hakuwa anaelewa, yeye yupo ndani ya gereza, lakini hakuwa na taarifa kwamba kuna watu wanaomba kwa ajili yake. Nisikilize, kuna watu ambao Mungu anakuinulia wewe bila kupata taarifa, wanashughulika kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Oh my God. Nasikia Bwana ananiambia nikwambie, ninajua upo ndani ya gereza na huna taarifa.
Amen.
Haujui nani atakutoa kwenye mateso.
Yes.
Haujui nani atakutoa kwenye magonjwa.
Yes.
Haujui nani atakutoa kwenye madeni.
Yes.
Ninaona kuna watu Mungu anawainua, wanashughulika juu ya tatizo lako.
Amen. Amen.
Kuna watu Mungu anawainua, wanakosa usingizi, wanakosa kulala, wanashindwa kushughulika na yao, wanashughulika na wewe Petro.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, niinulie watu watakaolia kwa ajili yangu bila taarifa.
Bwana Yesu. Kulia watu watakaolia kwa ajili yangu bila taarifa.
Petro hakuwa na taarifa. Petro hakuwa na baba, maana sioni baba yake Petro, sioni mama yake Petro, sioni nani. Maanake Petro akiwa ndani ya gereza, Bible inasema akalala, maana hata tumaini lilipotea. Tumaini lilipotea, liliisha ndani yake, kwa sababu hakuwa anaona ni nani atanitoa gerezani. Hakuwa anajua nani ataweza kunitoa hapa, maana sioni hata mtu akuja kunitembelea kuniambia vipi unaendeleaje, hakuna. Kuna kipindi utapitia mateso kiasi cha kwamba utakosa hata mtu akukutembelea, utakosa hata mtu akukuangalia, utakosa hata mtu akukujulia hali. Kuna kipindi unaweza pitishwa ndani ya jaribu ambalo utakosa hata mtu wa kulia pamoja na wewe. Na habari njema niko nayo, ukiona umefika kipindi kama na hicho, ujue hicho ndo kipindi ambacho watu hawatalia na wewe, lakini Bwana atalia pamoja na wewe.
Yes.
Watu hawatalia na wewe, lakini Bwana atalia na wewe.
Amen.
Watu watashindwa kukuangalia, lakini Bwana atakuangalia.
Amen.
Watu watashindwa kukuona, lakini Bwana atakuona.
Amen.
Petro alishaombea watu wengi sana. Petro alishatabiria watu wengi sana. Petro alishafungua aina wengi ya wagonjwa sana. Petro alishatoa wengi kwenye umaskini mpaka kwenye utajiri. Petro alishasaidia aina ya watu wengi sana. Lakini alipokuwa ndani ya gereza hakuona hata wale aliowasaidia, hakuona hata wale aliowatetea. Akiwa ndani ya gereza hakuona hata wale ambao aliomba kwa ajili yao, hakuwaona, hawakuja kumtembelea, hawakuja kumwangalia. Kuna kipindi Mungu anaweza kupitisha kwenye jaribu la gereza kiasi cha kwamba hata wale uliowategemea wakakaa mbali na wewe,
Amen.
hata wale uliwahi kuwasaidia wakakaa mbali na wewe,
Yes.
hata watoto wako mwenyewe wakakaa mbali na wewe.
Hata mume wako akakaa mbali na wewe, mke wako akakaa mbali na wewe, lakini ashukuriwe Bwana, pamoja watu walikaa mbali naye, lakini kanisa halikukaa mbali naye. Pamoja watu walikumwombea, lakini kanisa liliomba kwa ajili yake.
Amen.
Nisikilize, jenga mahusiano mazuri na kanisa.
Amen.
Yakobo aliweza kukatwa kichwa na Yohana akanyamaza kimya kwa sababu Yakobo hakukuwa na kanisa. Biblia inasema Herode alinyosha mkono wake akamkamata Yakobo akamuua ndugu yake Yohana. Hatujaona Yohana akiomba juu ya Yakobo kwa sababu Yakobo hakuwa na mahusiano mazuri na kanisa.
Yes.
Kanisa ni picha ya Kristo. Kanisa ni picha ya upendo. Kanisa ni picha ya baraka. Jenga mahusiano vizuri na watu wa kanisa. Jenga mahusiano mazuri na kanisa. Tengeneza watu wenye upendo wa kanisa wakuzunguke.
Amen.
Ndio unajulikana sana, ndio una cheo kikubwa, ndio una nafasi nzuri kazini, ndio una watu wakubwa unaheshimiana nao, lakini jenga mahusiano mazuri na watu wa kukuombea.
Yes.
Usipoteze watu wanaokusogeza kwenye uso wa Mungu. Usipoteze watu wanaokuombea. Usipoteze watu wanaopiga magoti kwa ajili yako. Watunze watu wa kukuombea. Watunze watu wa kukusogeza kwa Bwana. Watunze watu wanaopiga goti kwa ajili yako kwa Bwana. Usijiseme najitosheleza. Roho ya ubinafsi ikafanya Yakobo afe kimya kimya, na hakuna yoyote aliyemhangaikia, kwa sababu inawezekana Yakobo kwao ni familia ya kishua. Akasema kaka yangu atanisaidia, na kaka yake Yohana akanyamaza kimya akafa. Wewe utakufa na kaka zako atanyamaza kimya, lakini kanisa litanyamaza kimya.
Amen.
Kuna siku cheo uko nacho hakitakusaidia. Kuna mahali sio cheo kitakutoa, ni maombi ya kiburi.
Yes.
Unaweza ukawa na kila kitu, ukawa na hela na kila kitu, lakini hiyo hela yako isikutetee. Maombi yanapenya mahali ambapo hela haifiki.
Yes.
Maombi yanapenya mahali nafasi haifiki.
Amen.
Maombi yanapenya mahali hakuna yoyote anaweza ingia.
Amen.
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 Nafasi yoyote isikupa kiburi ukasema mimi nafasi yangu nitaitumia nafasi yangu. Mordekai alimwambia Esther, umefanyika kuwa malkia kwa sababu unatakiwa kuokoa Israeli. Unatakiwa kuwafanya Wayahudi waishi. Funga siku tatu, hata kama mfalme hataki kumwona yoyote, funga siku tatu, maombi yatakupitisha kinyume cha sheria. Urembo uko nao hautakupitisha, cheo uko nacho hakitakupitisha, nafasi uko nayo haitakupitisha, lakini maombi yatakufanya umuone mfalme kinyume na sheria.
Yes. Yes.
Maombi yanalipa.
Amen.
Leo ninakuinulia mikono yangu juu.
Yes.
Wewe shujaa wa Bwana, tafute Bwana, maombi yanalipa.
Amen. Yes.
Kwa maombi ukapenye kinyume cha sheria.
Amen.
Kwa maombi ukapenye kinyume cha sheria.
Amen.
Mfalme aliweka sheria akasema sitaki kumuona yeyote. Mfalme akaweka sheria akasema hapana yeyote anaweza niona. Maana ya yeyote, hata mke wake hataki kumuona. Esther akasema maana hata urembo wangu, huu urembo wote, makeup yangu, sketi yangu, Figa yangu, mashavu yangu, pua yangu. Kuna kipindi sheria ikikaa shepu yako haina lolote. Kuna kipindi sheria ikiweka uso wako sio chochote. Inahitajika maombi. Mordekai akamwambia, wewe funga siku 3, wewe usipeleke miguu vyako, usipeleke tumbo lako, usipeseke uso wako, nenda na uso lakini wenye maombi ndani.
Amen.
Leo nakupatia uso wenye maombi ndani.
Yes.
Nakupatia sauti yenye maombi ndani.
Amen.
Nakupatia kinywa chenye maombi ndani.
Amen.
Kuna mahali hautatoboa kwa sababu ninajua kutingisha vizuri. Nikitembea natingisha. Ninajua kuongea vizuri. Sawa, unajua kuongea, lakini sauti isiyokuwa na mamlaka ya kiroho ndani ni kelele, ni sauti za kijinga, ni utupu tu, hamna chochote.
Yes.
Nina kauso kangu kazuri, uso huo usipokuwa na upako hauna lolote.
Yes.
Leo Bwana ananiambia anabadilisha uso wako, anakupatia uso wa upako, anakupatia uso wa neema, anakupasua uso wa kibali, anakupatia neema isiyokuwa ya kawaida kwenye uso.
Amen. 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 Amen.
Amen. Bible inasema Petro alilala gerezani. Unaweza jiuliza nguvu ya kulala gerezani anaitoa wapi? My God. Nguvu yupo kwenye mateso yasiyokuwa ya kawaida. Tena mateso ambayo Bible inasema amevuliwa viatu, amevuliwa nguo, lakini yupo amelala, amerelax. Sio tu hivyo, lakini pamoja amelindwa na askari wawili wawili wa gereza. Wameshika mabunduki, wameshika manyundo, wameshika mamsumeno. Petro anawaangalia analala. Mbele ya gereza, mbele ya mateso yasiyokuwa ya kawaida, Petro hakuteteleka, alilala, alitulia. Kwa nini? Maana alikuwa ni mtu wa maombi. Mtu wa maombi hata ajapopita kwenye mateso apigipigi kelele, anarelax, anajua hata hapa Bwana atanipitisha.
Amen.
Neno la Bwana linasema ujapopita kwenye moto hautakuteketeza, kwenye maji hayatakuangamiza. Gongo langu na fimbo yangu vitakufariji.
Amen.
Kuna namna ukijiandaa vizuri katika ulimwengu wa kiroho, hautakuwa mtu wa kulialia, hautakuwa mtu wa kupiga piga kelele, hautakuwa mtu wa miali miali. Petro alijiwekezea aina ya kanisa, alijijengea aina ya kanisa kwamba kuna kipindi nitakaa, nitakuwa siwezi, lakini kanisa litaomba kwa ajili yangu. Tengeneza watu waliokuzunguka kuwa na nguvu ya kukusaidia.
Amen. Yes.
Tatizo lako, kuna wakati utateseka na utalia sana, utahangaika sana. Kwa sababu gani? Haujajizungushia wigo. Sema wigo.
We go.
Petro alijua kabisa na relax, maana ninajua kanisa litaomba kwa ajili yangu. Jiangalie hapo, umezungukwa na nani wa kukupigania? Umezungukwa na nani wa kukutetea?
Yes.
Unaingia kwenye jaribu, ni nani wa kukutia moyo kusimama? Simama na Mungu, usiogope. Zaidi na zaidi utajikuta umezungukwa na watu ambao hata ukiwa kwenye jaribu na wao wanakuwa jaribu pia. Mwanamke alielewa. Mwanamke mmoja, Bible inasema mume wake alipokufa akaacha madeni. Kitu kizuri napenda huyu mama alipokutana na Elisha, Elisha akamwambia ingia ndani na watoto wako, jifungie mlango na watoto wako. Huyu mwanamke ninachopenda, alifundisha watoto wake kuomba. Alijua kuna siku sitaweza, watoto wangu watanisaidia. Muujiza wa kuweza kulipa madeni ulitokana na jinsi alivyojizungushia watu.
Jizungushie watu wa baraka. Ishi na watu vizuri.
Amen.
Ishi na majirani vizuri.
Amen.
Acha kugombanisha gombanisha watu. Acha kugombana gombana na kila mtu. Acha kuwekaeka miali na watu ovyo ovyo. Spirit ya ubinafsi ndio inafanya kufa haraka. Spirit ya ubinafsi ndio inanyimaga msaada. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Spirit ya ubinafsi, ujuaji. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Huyu mwanamke alikuwa akitoka kazini anasalimia jirani. Maana siku ambayo Elisha alimwambia kachukua hiyo chupa tupu ndani, ingia ndani na watoto wako, chukua vifaa kwa majirani, waazime vifaa, mimina mafuta humo ndani, yatatoka mafuta, jaza, kalipe madeni. Muujiza ukutoka kwa sababu alikuwa anajua kuomba tu, ulitoka kwa sababu aliishi vizuri pia na majirani wa kumwazima chombo. Geukia hapo, na jirani gani wa kukuazima chombo? Au ndo unayaweza mambo yote katika yeye akutie nguvu? Ni nguvu, sio chombo. Amina. Mambo matatu. Wafalme wa Pili mstari wa 4. Uwe na kitu kilichosalia. Uwe na kitu kinachosalia. Unapokuwa ndani ya jaribu, lazima uwe na jambo lililosalia ndani yako. Unaweza usiweze kuomba sahi. Unaweza usiwe na pesa sahi. Unaweza usiwe na nyumba, usiwe na kodi, usiwe hata na mavazi, lakini lazima uwe na kitu kilichosalia ambacho kinaweza kukuletea mahitaji yote unayoyaitaka. Pesa ni mahitaji, inaweza kuja na kuondoka. Mavazi ni hitaji, linaweza kuja na kuondoka. Chakula ni hitaji, linaweza kuja na kuondoka. Lazima uwe na kitu kilichosalia. Sema Mungu, nahitaji kilichosalia, kirudishe vilivyopotea.
Nahitaji kilichosalia. Rudishe vilivyopotea.
Imani katika Mungu. Muamini Mungu kwa nguvu zako zote. Muamini Mungu kwa imani yako yote. Muamini Mungu kwa gharama yako yoyote. Unapopotea, unapoingia ndani ya jaribu ama unapokuwa ndani ya jaribu, usipoteze Mungu ndani yako. Usipoteze imani katika Mungu. Watu wengi wameshindwa ama wamebaki ndani ya mateso kwa sababu walipoteza imani yao. Sema Yesu nisaidie, nisipoteze imani yangu.
Yesu nisaidie. Nisipoteze imani yako.
Haijalishi uko mahali gani, usipoteze imani yako. Zaburi ya 40, neno la Bwana linasema, nilimwita Bwana akatoka katika shimo la uharibifu. Daudi alikuwa ndani ya shimo la uharibifu, lakini alibaki na imani katika Bwana.
Amen.
Aliendelea kumwamini Bwana na Bwana akamtoa. Ukibaki na Bwana, Bwana atakusaidia.
Amen.
Haijalishi upo kwenye mateso namna gani, Bwana atakusaidia.
Yes. Amen.
Haijalishi upo ndani ya moto, Bwana atakusaidia.
Yes. Amen.
Maana ni yeye asemaye uokoe watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wafalme.
Yes. Yes. Amen.
Bwana atakusaidia, utaketi mahali pa heshima.
Amen. Yes. Amen.
Sema nabaki na imani.
Nabaki na imani.
Ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Sema nitabaki na Bwana.
Nitabaki na Bwana.
Nitabaki na Bwana.
Nitabaki na Bwana.
Amen. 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 Huyu mwanamke mume wake amefariki, lakini mume wake alikuwa mcha Bwana. Matatizo yalipoingia, yule mwanamke hakwenda kwa mganga, yule mwanamke hakwenda wapi? Hakwenda kwa watu, hakwenda kulialia, alienda kumtafuta Bwana. Wewe achana na waganga, achana na watu, unadhalilika, tafuta Bwana. Sema nabaki na Bwana.
Nabaki na Bwana.
Elisha anamwambia ni sawa, unataka nikutendee nini? Anamwambia ni nini kimesalia kwako? Geukia jirani, mwambie ni nini kimesalia?
Ni nini kimesalia?
Ni nini kimesalia?
Ni nini kimesalia?
Ni nini umebaki nacho sasa?
Baki nacho.
Ni nini kimesalia nikitumie?
Unapokuwa kwenye jaribu, unataka kutoka kwenye jaribu, hata unapopiga magoti kumwambia Bwana, naomba uniinue, naomba unisaidie, naomba unitoe hapa, Mungu anataka atumie ulichobaki nacho ili akupe ambacho hauna. Mungu atatumia ulicho nacho ili upate ambacho hauna. Bartimayo anamuita Bwana, Yesu anamwambia nataka kuona, nataka kuona. Bartimayo hakunyamaza. Bartimayo alitumia mdomo kumwita Yesu, Yesu akampatia macho. Tumia ambacho unacho kupata ambacho hauna.
Amen.
Tumia ulicho nacho upate ambacho hauna. Nini umesalia ndani? Hauna pesa, hauna chochote, hauna ndugu, hauna jamaa kukusaidia. Tumia maombi. Tumia maombi. Omba. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Niite nami nitakuitikia. Nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unapokuwa kwenye shida unamuitaga nani? Unataka suluhisho, ulianza kumuita nani? Ulimtafuta nani? Haya, huyo mjomba wako amekusaidia nini? Huyo jirani amekusaidia nini? Huyo rafiki amekusaidia nini? Unaowakimbilia wa kwanza, usipokuwa na macho ya kiroho hawataweza kukusaidia. Hujui ni nani atakuwatafua au atakutetea. Amen. Sema Yesu, Yesu, nitakuita, nitakuita.
Yesu, Yesu, nitakuita, nitakuita.
Alitumia kilichosalia akasema nina chupa, sina kitu lakini nina chupa, nina chupa ya mafuta ndani, sina chochote, sofa sina, sina kitanda, sina hela, sina chochote, nina chupa tupu ya mafuta. Tena ile chupa tupu aliidharau. Nisikilize, usidharau ulicho nacho.
Yes.
Ukitaka kufanikiwa usidharau ulicho nacho.
Amen.
Ukitaka kuinuka usidharau ulicho nacho. Usijidharau na usidharau ulicho nacho. Na usikubali mtu adharau cha kwako. Wewe endelea kusema tu, walionidharau siku moja watanisalimia kwa heshima. Watakuua siku moja usipojitambua. Sio kila kitu watakusalimia kwa kipi? Ipi? Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Walionidharau tutadharauliana.
Walionidharau tutadharauliana. Amen.
Baba, walionidharau watanisalimia kwa heshima. Na hautengenezi hiyo heshima, watakutoboa macho na kuambia subiri uone. Subiri uone. Usijitume. Wale kudharau usijitume, wakutume. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Walionidharau nitawashughulikia.
Walionidharau nitawashughulikia.
Tumia ulichobaki nacho. Inawezekana hata kwenye familia hakuna yoyote aliyefanikiwa. Inawezekana ndani ya familia hakuna yoyote aliyejenga. Inawezekana ndani ya familia hakuna aliyeolewa, hakuna aliyezaa, hakuna aliyeinuka kama tajiri, hakuna aliyesoma akamaliza, hakuna aliyepata kazi. Ni wewe tu ndio umesalia. Ujue kabisa wewe uliyesalia, Mungu atakutumia kama aliyesalia kuleta heshima ndani ya familia yako. Ni wewe uliyesalia ndani ya familia kufika mahali wengine hawajafika. Ni wewe uliyesalia ndani ya familia kuingia mahali ambapo wengine hawajaingia. Inua mikono kama unanielewa, sema Bwana, nitumie mimi niliyesalia. Haya ni majira Mungu anatumiaga hata waliosalia kutenda muujiza. Daudi anakuja kwenye nyumba ya Sauli. Daudi hasemi nataka nitendee yeyote, anasema ni nani aliyesalia kwa watoto wa Yonathani niweze kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yake. Nani amesalia kwenye hii nyumba ya Sauli nitende mema kwa ajili ya Yonathani kwa baba yake? Ninaona katika ulimwengu wa kiroho kuna Daudi anataka anakuja, kuna Daudi wako anakuja, anamtafuta aliyesalia, anamtafuta aliyesalia.
Amen.
Daudi anakuja kuangalia aliyesalia. Siba anakuja hivi na tumbo lake, anasema ni mimi.
Ni mimi nimesalia. Anasema wewe Siba, sikuulizii wewe, ndio wewe umesalia, lakini sio wewe. Nauliza katika uzao wa Yonathani. Anasema yupo aliyesalia, ni Mefibosheti, tena ni kiwete, yuko Lodebari.
Yes. Yes.
Siba anasema ni Mefibosheti alafu ni kiwete. Yaani kwa nini anasema ni kiwete? Kwa sababu Daudi yeye aliweka sheria katika Yerusalemu, hapana kiwete kukaa Yerusalemu. Kwa hiyo akisema Mefibosheti ni kiwete, kwa maana hiyo Daudi hatakuwa hana sababu ya kumleta Mefibosheti ikulu, kwa sababu sheria inasema kiwete hataki kuingia ikulu.
Yes.
Lakini Daudi anasema kwa sababu yeye ndiye aliyesalia, haijalishi niliweka sheria, nitaitoa ili aingie. My God, my God, my God. Kwa sababu ni yeye amesalia, hata kama hakustahili, lakini atastahili. Hastahili kwa sababu yake, anastahili kwa ajili ya baba yake. Mefibosheti akuingia ikulu kwa sababu ni haki yake kuingia. Aliingia ikulu kwa sababu ni ya baba yake Yonathani. Kuna mtu umesalia kwenye familia yenu. Ninaona Mungu anakukumbuka kwa sababu ya maombi ya mama yako.
Amen.
Ninaona Mungu anakukumbuka kwa sababu ya maombi ya baba yako.
Amen.
Ninaona Mungu anakukumbuka kwa sababu ya sadaka yako ulitoaga.
Amen.
Ninaona Mungu anakukumbuka kwa sababu kuna mtu alijisacrifice kwa ajili yako. Ninaona Mungu anakukumbuka kwa sababu anakumbuka watoto wako kwa sababu ya sadaka uliyoitoa juu ya uzao wako.
Amen.
Inua mikono, sema Bwana, ni mimi niliyesalia, sina haki ya kufa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, ni mimi niliyesalia, sina haki ya kufa, kwa jina la Yesu.